بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين وللسامعين وللمسلمين أجمعين، آمين. Sahabi wetu wa leo biidhnillahi taala ni Abu Sufyan ibn al-Harith. Abu Sufyan ibn al-Harith, na huu tumemtaja jana miongoni mwa wale masahaba watano wanaofanana zaidi na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akifanana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala قل أن اتصلت الأسباب بين شخصين وتوثقت العرى بين اثنين كما اتصلت وتوثقت بين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وبين أبي سفيان بن الحارث. Asema ni mara chache sana zile sababu za viunganishi huwa na nguvu na watu wawili wakawa wameshikana viunganishi vya nguvu, yani wameshikana kwa kila sababu, kwa sababu ya nasaba, kufanana, miaka. Ni nadra sana kupata watu wawili wako hivyo kama vile ilivyopatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abi Sufyan. Faqad kana Abu Sufyan lidatan min lidati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa tirban min atrabihi. Alikuwa Abu Sufyan ni rika la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu waliozaliwa mji mmoja na ni tirb, ni rika lake, ni rika la Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka walingana. Faqad wulida fi zamanin mutaqaribin wa nashaa fi usratin wahida, wamezaliwa miaka ya kukaribiana marika, na pia wameleleka kwenye familia moja, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam na Abu Sufyan. Wa kana ibn ammi an-nabiy al-lasiq, na huyu Abu Sufyan ni mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa abuhu al-Harith wa Abdullah walidu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akhawani, kwa sababu huu ni Abu Sufyan ibn al-Harith na huu ni Muhammad ibn Abdullah, na Muhammad na Abdullah na al-Harith baba yao ni mmoja, kwa watoto wa ammi. Harith ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abdullah ni ammi yake Abu Sufyan. Kwa watoto wa ammi wako karibu sana kinasaba, na wamezaliwa pamoja na wameleleka nyumba moja, na wote miaka yao ya kurubiana, yani bimaana matirb ama marika. Hawa Harith na Abdullah akhawani yanhadirani min sulbi Abdul Muttalib, wote wametoka kwenye mgongo wa Abdul Muttalib. Thumma innahu, kisha isitoshe huyu Abu Sufyan, innahu akhan linnabii min ar-radha, kisha ni ndugu yake pia kwa kunyonya, wamenyonya kwa mama mmoja. Faqad ghadatuhum as-sayyidatu Halimatu as-Sa'diyya min sadiyaiha ma'a, wote walinyonya kwa Halimatu as-Sa'diyya. Angalia hizi authaq na asbab almuttasila, ni marika, wamezaliwa mji mmoja, wameishi pamoja, wamekulia pamoja, ni watoto wa ammi, wamekulia kwenye familia moja, wamenyonya kwa mama mmoja. Wakana ba'da dhalika kullihi sadiqan hamiman lirrasul salawatullahi wa salamuhu alayhi qabla an-nubuwa. Na pamoja na hayo yote, kisha alikuwa ni rafiki yake, si undugu tu na si kunyonya pamoja tu, si kufanana tu, wala si kulele, na pia walikuwa marafiki sana, marafiki wa nguvu, hamiman. Wa ashadda an-nasi shabahan bihi, na katika wale watu walikuwa wakifanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Yani ukimwona Mtume na ukimwona Abu Sufyan, kama hutizami vizuri utafikiri ni pacha, na umri wao ni mmoja na marika yao ni moja, na wamenyonya kwa mama mmoja. Na siku zote mtu akisubiana na mwenzake sana, hata kama hawafanani, mwisho hufanana. Sasa iweje wao wafanana kwenye asili na urafiki? Yote haya fahal ra'aita au sami'ta qarabatan aqraba au awasira amtan Min hadha alladhi kana baina Muhammad ibn Abdullah wa Abi Sufyan ibn al-Harith? Hivi ushawahi kuona ama kusikia ukuruba wa karibu zaidi ama awasir alaka na wisal ambayo amtan ni ya nguvu zaidi, ushawahi kusikia kama hii baina ya Mtume na Abil Harith? Na shaka nadra kupata watu wako hivyo, marafiki ni watoto wa ammi, yani abnaul a'mam, wamekulia pamoja, ni marika umri yao, wamenyonya kwa mama mmoja, ngumu sana kupata, nadra. Lidha faqad kana almadhnun bi Abi Sufyan, ukisikia hayo yote utadhania na itadhaniwa kwamba Abu Sufyan an yakuna asbaqa an-nas ila talbiyati da'wati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa asra'ahum mubadaratan ila ittiba'i. La shaka sote tutajua kwamba baada ya kutumilizwa mtume Abu Sufyan alikubali da'wa haraka haraka, sio? Rafiki yake wafanana, wacheza pamoja, wamenyonya pamoja, kila mtu atadhania hivyo na kwamba mtu ni mtu atakubali da'wa na ndio wa kwanza watakaomfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakin al-amra jaa ala khilafi kulli ma yatawaqqa'uhu al-mutawaqqi'un, lakini mambo yalikuwa sivyo, yalikuwa kinyume na vile watu wanavyotarajia. Idh ma kada ar-rasul alayhi salatu wassalam yudhhiru da'watahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoanza kudhihirisha da'wa yake, wayundhir ashiratahu, na kuonya familia yake, hatta shabbat naru dhaghina fi nafsi Abi Sufyan, moto wa chuki ukaanza kuwaka kwenye kifua cha Abu Sufyan, chuki kabisa, akawa yamchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fastahalat as-sadaqatu ila adawa, urafiki ukageuka ukawa nini? Uadui. Ni ule waliokuwa fanana marafiki yote hayo tuliyoyataja, akawa sasa ndio adui wake mkubwa. Warahimu ila qati'a, na ule ukuruba wa kizazi ikawa ni ukataji wa kizazi. Walukhuwa ila saddin wa i'rad, na undugu ikageuka ikawa sasa ni kupuuza na kutoangaliana hata uso. Kwa nini? Kwa zile chuki iliyokuwa kwenye kifua cha Abu Sufyan. Walaqad kana Abu Sufyan ibn al-Harith yawma sada'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam biamri rabbih farisan min anbahi fursani Quraish dhikra. Na usisahau Abu Sufyan, mtume alipotumilizwa mtume, yeye ni katika wale walikuwa wapiganaji vita wa kutumia farasi wa hatari sana. Alikuwa min anbahim, min ambahihim, yani min ashrafihim wa ajallihim wa azkahum. Alikuwa ni mwerevu, ni katika wale wapiganaji watukufu wa kuaminika na Makuraish. Wa sha'iran min a'la shu'araihim Ka'ba, na pia alikuwa ni mshairi mahiri katika wale washairi walikuwa wakisifika. Wa a'lahum Ka'ba, yani walikuwa na manzila za hali ya juu kwenye washairi. Yani Ka'b ni hizo Ka'b macho ya miguu, lakini yakul a'la Ka'ban yani a'la manzila wa sharafan. Abu Sufyan miongoni mwao. Fawadaa sinanahu wa lisanahu fi muharabati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akatumia ala zake za vita na ulimi wake yote kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, kawa mtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa muadati da'watihi, na akawa ipiga vita da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajannada taqatihi kullaha linnakayati bilislami walmuslimin, na akafanya nguvu zake zote kuwa ni majeshi ya kuudhi na kuwaumiza Waislamu na kudhuru Uislamu. Fama khadat Quraish harban ضد النبي illa kana mis'araha, Makuraish hawakupigana vita vyovyote dhidi ya Mtume isipokuwa alivyovisababisha na kuvikoka vile vita ni Abu Sufyan. Yeye ndio alikuwa yuko safu ya mbele kabisa, mpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na yote yaliyopita ya urafiki. Wala uqa'at bilmuslimina adhan illa kana lahu fihi nasibun kabir, na hakuna maudhi yoyote yaliyowapata Waislamu isipokuwa yeye ana nasibu kubwa kwenye kufanya vile. Yeye ni miongoni mwa wale wanaudhi Waislamu kabisa. Walaqad ayqadha Abu Sufyana shaytana shi'rihi, na alisimamisha mizimu ya mashairi yake, yani Shetani wa mashairi yake, yani Waarabu wakimsifu mtu kwamba ametoa mashairi mazuri ya hatari ambayo hakuna mfano wake, wasema shetani wake leo ampanda. Haya, nadhani lugha hii pia iko kwa Waswahili, sio? Waswahili pia wanayo hiyo lugha. Haya, shapandisha mizimu yake sasa, wasema hivyo Waswahili. Na Waarabu pia wanao hiyo lugha, yani haya shapandisha mashetani yake, yani yale maneno anayozungumza sasa akapandisha mashetani akawa mtusi mtume kisawasawa, wala hanyamazi. Wa atlaqa lisanahu fi hijai rasul sallallahu alayhi wasallam, akaulimi wake ni kwenye kumtusi na kumgoa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala fihi kalaman muqdhi'an fahishan muji'a, akaiwasema maneno machafu, maneno maovu ya kuumiza nyoyo, yamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam. وطالت عداوة أبي سفيان للنبي عليه الصلاة والسلام حتى قاربت 20 عاما. Na huwa adui wa Abu Sufyan dhidi ya mtume uliendelea kwa muda wa miaka 20 kutoka atumilizwe mtume. Yani toka baada ya kutumilizwa mtume khalas uadui ukaanza mpaka mtume akagura akaenda Madina, bado yeye ni adui wa Uislamu na adui wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Lam yatruk khilalaha darban min durubi alkaidi lirrasuli illa fa'ala, hakuacha sampuli yoyote katika sampuli za vitimbi dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa atafanya. Wala sinfan min sunufi aladha lilmuslimina illa ijtarahahu wa baa biithmi, na haachi sampuli yoyote katika sampuli za maudhi kwa Waislamu isipokuwa atafanya yale maudhi na isipokuwa atafanya zile dhambi zake bila ya kujali. Bwana alikuwa ni mtu adui mkubwa wa Uislamu. Wa kubaila fathi Makka, uadui ukaendelea mpaka fathi Makka. Ilipokaribia fathi Makka biqalil, kwa muda mchache, kutiba li Abi Sufyan an yuslim, aliandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hidayah ya kuslimu kabla ya fathi Makka kwa muda kidogo. Wa kana liislamihi qissa muthira wa'atha kutubu siyar, na kisa chake cha kuslimu ni kisa cha kusisimua kilichofahamika na vitabu vya sira, watanaqalatha asfaru tarikh, na vitabu vya tarikh vikanukuu. Falnatruk lirrajuli nafsihi alhadith an qissati islamihi, tumwachie Abu Sufyan yeye mwenyewe atuelezee kisa chake cha kuslimu. Fashuuruhu biha a'maq, kwa sababu hisia zitakuwa deep zaidi akielezea yeye mwenyewe kuliko kuelezea sisi. Wa wasfuhu laha adaq wa asdaq, na sifa atakavyosifu zitakuwa pia ni daqiq na ni deep zaidi na zitakuwa za kweli zaidi kuliko kusifu mwingine. Qal Abu Sufyan asema, lamma istaqama amru al-islami wa qarra qararuhu, Uislamu uliposimama majeshi, Uislamu umekuwa ni dini kubwa na imestakiri. Washaat akhbaru tawajjuhi rasul sallallahu alayhi wasallam ila Makkah liyaftahaha, na zikaenea habari kwamba mtume karibuni yuaja kuifanyia fathi Makka. Makka iwe kuanzia leo ni nchi ya nini? Ya Kiislamu na mji wa Kiislamu. Mtume yuaja kufanya fathi na Makureish washajua hawawezi tena kupambana na nani? Na mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ashapiga paka Warumu, na wakati huo ilikuwa watu wote wakiwaogopa Warumu. Kijua mtu akitaka kupigana kufa basi apigane na wale. Sasa Waislamu wakapambana nao na wakawashinda. Tulitaja ghazwati Mu'ta, wakapata hofu Waarabu kwamba hawa watu kumbe si wale wa kucheza nao tena. Sasa alipopata habari kwamba mtume yuaja Makka kufanya fathi, qala daqat alayya al-ardu bima rahubat, ardhi ilikuwa na dhiki, pamoja na kuwa ardhi ni kunjufu, lakini niliiona ndogo, sina pa kwenda. Wa qultu ila aina adhhab, asema nikasema kujiambia, haya naenda wapi mimi? Uadui wote niliomfanyia mtume miaka 20 leo yuaja kuniua. Waman ashab, nisuhubiane na nani leo? Yule rafiki yangu wa kipenzi niliyosuhubiana naye namfanyia uadui miaka 20, leo sasa naelekea wapi? Angalia hatari ya mtu kukosana na rafiki yake kisha akazungumza maneno yote mpaka akamaliza.
Siku zote ukikosana na mtu usizungumze ukamaliza, huenda mkaja mkapatana kisha ukawa washindwa hata kufanya nini, kumwangalia, kwa sababu ulizungumza ukamaliza, ukamtusi matusi yote, ukamtajia aibu zote, hukumbakisha. Hatari yake ni kwamba ikifika sasa, ima umetubia, ile athari ya dhambi huwa haiondoki. Ile athari ya dhambi ni mbaya. Kwa hiyo akasema waman ashab wa ma'a man akun, niwe na nani tena leo baada ya kufanya yote. Qala thumma ji'tu zawjati wa auladi wa qultu, asema nkaja kutafuta ushauri kwa mke wangu na wanangu, nkaja nkawaambia tahayyu lilkhuruji min Makkah, jamani haya tujiandae tutoke Makka salama mapema, tutoke kabla Muhammad hajafika sallallahu alaihi wasallam. Faqad awshaka wusulu Muhammadin, Mtume Muhammad amekaribia kuingia Makka, tutokeni haraka. Wa inni la maqtulun la mahala, na mimi sina shaka nitauliwa tu. In adrakani almuslimun, Waislamu wakinipata hapa najua tu nitakufa, nilivyomtusi Mtume. Na walikuwa kuna watu waliomtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam vibaya, mpaka Mtume akasema hao mkiwapata popote waueni hata wakijiingiza ndani ya Kaaba. Asli haifai kumuua mtu akiwa kwenye nini? Kaaba, kwenye haram. Lakini hawa miongoni mwao ni Ikrima ibn Abi Jahl, tulimtaja naye kisa chake, akatoroka huyo, kisha baadaye akarudi akapona, akaslimu. Na katika waliokuwa hatari na uadui mkubwa na Uislamu ni huyu Abu Sufyan ibn al-Harith. Akasema mimi nitauliwa, acha nikimbie. Qala faqalu li, asema familia yangu akaniambia, wanangu na mke wangu, kaambia ama ana laka an tubsir anna al-araba wal-ajama qad danat li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bit-ta'a, hivi wewe Abu Sufyan bado tu wewe hujaona kwamba Waarabu wote washamkubali mtume na wamemtii mtume, wa'tanaqat dina, watu wote waslimu, wa anta ma tazalu musirran ala adawati, wewe bado tu na uadui na huyu mtu, hivi huoni wewe tu? Wa kunta aula an-nasi bita'yidihi wa nasri, na wewe ndio ulikuwa wafaa umuunge na umnusuru, wewe ndio ulikuwa aula, ni mtoto ammi yako, ni rafiki yako, ni rika lako, ndugu yako, mmenyonya pamoja. Wewe huoni mpaka sasa miaka 20 wewe unkazana tuna uadui tu bado. Wamazalu bi ya'tifunani ala dini Muhammad, asema mke wangu na watoto wangu kwa bado wanilainisha, slimu slimu, angalia watu wote waslimu, wewe tu. Wayuraqibunani fi hatta sharaha Allahu sadri lilislam, wanitia raghba, fanya hivi, slimu, usifanye hivyo, kawa wanielezea mpaka nkahisi kifua changu sasa kimepata ukunjufu, nataka kuslimu. Allah akanifungulia kifua changu, nikaona kweli hii ni haki, nafani ifuate. Waman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fi as-samaa. Allah akitaka kumuongoza mtu basi humpatia ukunjufu, akasikia utulivu kwenye kifua chake na ile dini akaikubali kwa wepesi. Na Allah ambaye hajamtakia hidayah basi hujaliwa dhiki kwenye kifua chake, akawa hataki hata kusikia Uislamu, bali akaona kambe ametupwa kutoka mbinguni, ama kambe yuwapata tabu ya kupanda mbinguni. Fakumtu min tawi, asema nikasimama pale, min tawi yani min lahdhati, wakati ule ule niliposikia ukunjufu kweli mimi nafanya Islamu, nikakubali Uislamu kwamba mimi ni Muislamu. Wa qultu lighulami, nikamwambia kijana wangu, hay lana nuqan wa farasa, yani niandalie ngamia na farasi, safari mimi nafanya safari. Wa akhadtu ma'i ibni Ja'far, asema nikachukua kwenye safari ile nikamchukua mwanangu Ja'far. Waja'alna nughidhu sayr, tukawa twaenda mbio haraka haraka, nahwa al-abwa, tuelekea Abwa. Abwa ni sehemu baina Makka na Madina, ndio sehemu aliyofariki nani? Mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa Abwa. Asema tukawa tukimbilia Abwa baina Makkah wal Madina. Faqad balaghani anna Muhammadan nazala fiha, napata habari kwamba Mtume yuko hapo sahihi. Yani kwa sababu watu walikuwa wakisafiri hawaendi moja kwa moja, wapumzika.
Manazil zile watu waeka mahema wapumzika siku moja kisha waenda tena hivyo. Sema nikasikia Mtume ameshukia hapo, yuko hapo. Qala walamma iqtarabtu minha tanakkartu hatta la ya'rifani ahad. Asema nilipokaribia ile sehemu ya Abwa nikatanakartu, yani nikajificha, ima akafunga kilemba ama nguo asionekane sura yake nani, ni akajiweka kwa namna ambayo hakuna mtu atamjua. Hatta la ya'rifani ahadun fa uqtala qabla an asila ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa u'lina islami baina yadayhi. Asema nikafanya vile ili watu wasinitambue, nisije nikauliwa kabla sijafika kwa mtume nikatangaza Uislamu wangu mbele yake. Qala wa madaitu amshi ala qadamayya nahwa min mil. Asema nikashuka juu ya farasi nilipokaribia, ikawa natembea kwa miguu yangu, nikatembea takriban mil moja, yani kilomita 1.5 takriban nikatembea kwa miguu. Wa tala'i'u almuslimina tamdi muyammamatan shatra Makkah, na ilikuwa zile talia na tala'i', yani talia ni muqaddamul jeshi, ile jeshi kuna watu watangulizwa ili kuangalia njia kama kuna hatari, kama kuna watu waja ama kuna chochote. Jeshi haliendi tu moja kwa moja, lazima kuwe na watu mbele wafanya utafiti, waangalia njia iko sawa, kisha waamrisha jeshi ndio la songa. Hivyo ndio jeshi linavyotembea. Sasa talai'ul muslimin, wale ambao huwaangalia angalia, akawaona tamdhi muyammamatan shatra Makka, aona wale waelekea wapi? Makka, watizama njia ya kuelekea Makka. Jamaatan ithra jamaa, wapita kipote, waja wengine. Talia na haiwi moja, iweza kuwa tatu nne, labda wale wa kwanza waweza wasione, ya pili ikaona, ama ya pili pia isibainikiwe, ya tatu ikabainikiwa, hakadha. Sema jamaatan ithra jamaa, jamaa baada ya jamaa nyingine. Qala fakuntu atanaha an tariqihim faraqan minhum, asema ikawa najificha, kiona hili jeshi lataka kupita, najitafuta mahali najificha kwenye majabali ama sehemu yote, faraqan minhum, na hofu naogopa sije wakanijua huyu ndio Abu Sufyan, ama wakaniuliza we nani, kisha wakanifungua nguo wakanijua wakaniua. Wa khawfa min an ya'rifani ahadun min ashabi Muhammad, na alikuwa na hofu isije yoyote katika watu wa Muhammad wakanitambua. Qala wa fima ana kadhalik, nilipokuwa kwenye hali hiyo, idh tala'a ar-rasul fi mawkibihi, mara nikamwona mtume yule yapita na msafara. Qala fatasaddaitu au fatasaddaitu lahu wa waqaftu tilqa'a, ghafla nikamtokea mtume sallallahu alaihi wasallam kasimama mbele yake. Hakuna mtu aweza kumuua tena mbele ya mtume, sah? Katokeza mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa hasartu an wajhi, nikafungua uso wangu anione. Asema fama in malaa ainaihi minni, mtume sallallahu alaihi wasallam aliponiangalia, wa arafani, akanijua, hatta a'rada anni ila an-nahiyati al-ukhra, akageuza uso wake mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutaka kumtizama, kaangalia kando. Ni ule uchungu wa kumtusi na kutusi Uislamu na uadui miaka yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia kando. Asema fatahawaltu ila nahiyati wajhi, nikaenda tena upande ule alipoelekeza uso wake nimwangalie tena. Asema fa'arada anni wa hawala wajha, Mtume akageuza tena uso, hataki kumwangalia. Asema fatahawaltu ila nahiyati wajhi, nikamfuata tena kule kule alipoelekeza uso, nitizame ninakuja, mtanikubalia mslimu ama hukubali? Mtume akaondosha tena uso wake. Ikiwa mtume akigeuza uso, hiyo mfuata, lazima unisikize. Qala kuntu la ashuk wa ana muqbilun ala nabi, asema nilipokuwa naja kabla sijaonana na mtume alikuwa sina shaka na raha, najua sayafrahu sallallahu alayhi wasallam biislami, alikuwa anajua kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam atafurahia akisikia mimi ninafanya nini, naslimu, kwa sababu nilikuwa rafiki yake. Wa anna ashabahu sayafrahuna li farahi, na pia alikuwa anajua kwamba masahaba watafurahi mtume akifurahi. Lakini almuslimin hina raau i'rada rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lakini waislamu wote walipoona vile mtume sallallahu alayhi wasallam kunipuza na hanitizami, tajahamu li, wote sura zikageuka zikawa sura ngumu. Sasa hakuna anayemwangalia kwa sura mzuri, kila mtu yamwangalia kwa macho makali.
Wa a'radu anni jamia, ikawa hakuna mtu anayenishughulikia mimi, namfuata Mtume, watu wote wanishughulikie, na wakimwangalia basi wamwangalia kwa jicho la hasira, yani kama tusubiri tupewe amri tukate hicho kichwa chako, mwangalia kwa hasira kabisa. Qala laqad laqiyani Abu Bakar, asema Abu Bakar alikutana na mimi. Abu Bakar yamjua vizuri, watu walikulia pamoja. Fa'arada anni ashadda al-i'rad, Abu Bakar naye pia akampuza, kwa hataki hata kumuona kambe, hamjui vile. Qala wa nadhartu ila Umar ibn al-Khattab nadratan astalinu biha qalba, asema nikamtizama Umar kwa jicho lile la kumlainisha moyo, yani kujisikitisha. Kamtizama kwa masikitiko, angalau Umar basi nionee huruma, zungumza na rafiki zako wawili wanionee huruma. Asema nikamtizama kwa jicho la kusikitisha ili nimlainishe moyo wake. Asema fawajadtuhu ashadda i'radan min sahibi, nikampata ndo hatari, ndo ana hasira hata kuliko Abu Bakar. Afadhali Abu Bakar, yeye ndo kawa amekasirika zaidi. Bal innahu aghra bi ahad al-ansar. Tena isitoshe Umar akamwambia mwansari mmoja, mwangalie huyu adui wa Allah, huyu Abu Sufyan adui mkubwa huyu. Akamwambia Ansari, akamkoka ili amtusi yule Ansar. Faqala lil ansar, yule Ansari akamwambia, ya adu Allah, ewe adui wa Allah, anta alladhi kunta tu'dhi rasul Allah wa tu'dhi ashaba, wewe ndio ulikuwa ukimuudhi mtume na ukiwaudhi masahaba wake. Waqad balaghta fi adawati an-nabiy mashariq al-ardi wa magharibaha, na umefikia kwa uadui wako dhidi ya mtume mashariki na magharibi, hukutosheka. Asema wama zala al-ansari yastatilu alayya wa yarfa'a sawtahu, ikawa yule ansari yuendelea kunitusi na kuniambia maneno mazito na sauti yake iko juu. Walmuslimuna yaktahimunani biuyunihim, na waislamu wakinitizama waniangalia kwa macho mabaya, yani wakambe jadui hili. Wayusarruna mimma ulaqi, na wafurahi wengine vile ninavyogolewa na kuambiwa maneno. Yule ansari wasema tu, yamteremshia maneno tu, watu wafurahi, yani manake endelea, mwambie wewe sio tukana kila siku, leo siku yako imefika. Kawaambia maneno makali, watu wafurahi. Inda dhalik, asema nilipokuwa natukanwa, sikia tabu dhiki, absartu ammi al-Abbas, asema nikamwona ammi yangu al-Abbas. Ammi yake ni Muislamu, al-Abbas yuko kwenye msafara wa Mtume. Sema nikamwona ammi yangu yule al-Abbas, sababu Abbas ibn Abd al-Muttalib ni ammi yake, yeye ni Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib, na huyu ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib. Kwa hiyo Abbas ni ammi yake Mtume na ni ammi yake ndugu zake baba zao. Asema faluttu bihi, asema nikamkaribia nikamsogelea. Wa qult, nikamwambia ya am, ewe am, qad kuntu arju an yafraha Rasulullah, ilikuwa natarajia Mtume afurahi biislami liqarabati minhu, ilikuwa mimi nadhania kwamba Mtume atafurahi mimi kislimu, na kwa vile mimi nina ukuruba naye, wa sharafi fi qaumi, na vile pia mimi ni mtu mtukufu kwa watu wangu, kwa hiyo nimesilimu, ni mkaribu yake na ni mtu mtukufu. Waqad kana minhu ma ta'lam, na wajua aliyotokea nyuma ndio yafanya, na pia wajua kabla hapo alikuwa rafiki yangu. Fakallimhu fiya liyarda anni, naomba tafadhali hebu muongeleshe aniridhie. Faqala ammi, asema ammi yangu al-Abbas akamwambia, la wallahi la, siwezi, wallahi siwezi kumuongelesha. La ukallimuhu kalimatan abada, siwezi kumwambia mtume hata neno moja, hata kama ni mwanangu ule, simwambie hata neno moja. Baada alladhi raaituhu min i'radihi, baada hivi nilivyomuona vile alivyokuwa amekasirika, min i'radihi anka illa in sanahat fursa, sitaweza kumuongelesha sahihi, labda nikipata fursa mzuri, kimuona mtume uko kwenye hali mzuri, wacheka yafurahi, nitamuongelesha, lakini sahihi siwezi mwambia kitu zile hasira ninazomuona. Fa inni ujillu rasul Allah, mimi namheshimu sana mtume wa Allah, wa ahabu, bali na hofu, ana haiba mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi mwambia maneno ovyo ovyo, yule ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Al-Abbas hakuwa akisema ana akbaru minhu wa huwa akbaru minni, mimi ni mkubwa wake mtume na yeye ni mkubwa wangu. Yani mimi ni mkubwa wake kiumri Naye ni mkubwa wangu kielimu na manzila na makana na sharaf, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mwanawe, ni ammi yake, lakini sio kwa kuwa ni ammi ana aweza kumwambia chochote, la, yule ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akawa na hofu kumwambia chochote, akamwambia kwa sasa siwezi mwambia. Faqultu ya am, asema nikamwambia ewe ammi yangu, ila man takiluni idhan, waniegemeza kwa nani? Ikiwa wewe hutanisaidia ammi yangu, nende kwa nani mwingine? Faqal, ammi yake akamwambia laisa laka indi ghairu ma sami'ta, ndio hayo hayo, sina mengine ya kusema bwana, nishakwambia simsemeshi mpaka mpate nafasi, unsikia ndio hayo, hujasikia ndio hayo hayo. Fa tamallakani alham warakibani alhuzn, asema nikapatikana na hamu nafsi yangu, dhiki na huzunu ikanipanda. Walam albath an raaitu ibn ammi Ali ibn Abi Talib, asema mara nikamwona mtoto ammi yangu Ali ibn Abi Talib, huwa mtoto ammi yangu. Qala fakallamtuhu fi amrin, kamuelezea Ali jambo langu kadha wa kadha. Faqala li mithla maqalati ammina al-Abbas, naye pia akaniambia kama alivyoniambia ammi yangu Abbas, sasa siwezi muongelesha mtume hivi alivyo, siwezi mwambia kitu, wacha nikipata fursa tamuongelesha. Asema inda dhalik raja'tu ila ammi al-Abbas, nikarudi tena kwa ammi yangu al-Abbas. Wa qultu, nikamwambia ya am, ewe ammi yangu, idha kunta la tastati'u an ta'tifa alayya qalba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ikiwa basi huwezi kunilainishia moyo wa mtume sallallahu alayhi wasallam, fakuffa anni dhalika ar-rajul alladhi yashtimuni wa yughri an-nasa bishatmi, basi nakuomba jambo moja, hebu nisaidie, huu bwana wa Kiansara anayenitusi, hebu mwambie anyamaze. Toka huko yeye yasema tu, hebu mwambie anyamaze, na yuwafanya Waislamu wantusi tu wantiadhike, hebu mwambie basi, naomba basi unisaidie. Faqala sifu li, akaniambia hebu niambie nani anayekutusi. Qala fawasaftuhu lahu, nikamwambia yule fulani yuko hivi yuko hivi. Faqala dhalika Nuaiman ibn al-Harith an-Najjari, huyo ni Nuaiman huyo ibn al-Harith an-Najjari katika Maansar. Fa arsala ilayhi al-Abbas, akatuma mtu aitwe. Waqala lahu, akamwambia ya Nuaiman, ewe Nuaiman, inna Aba Sufyan, huyu Abu Sufyan huyu ibnu ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, usisahau ni mtoto wa ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabnu akhi, na pia huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Wa in yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakhitan alaihi alyawm fasayarda anhu yawma, ikiwa muona Mtume amemkasirikia leo, lakini huwezi jua iko siku atamridhia. Fakufa anhu, kwa hiyo naomba tosha, usimtukane tena, mwache. Qala wama zala bihi hatta radiya bi an yakuffa anni, asema Abbas akamuongelesha paka akaridhika kwamba basi simtosha, simwambii tena kitu. Waqala la a'rid lahu ba'da saa, baada ya saa hii simwambii tena chochote. Qala walamma nazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biljuhfa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Juhfa, Juhfa ni katika mawaqit za haj, miongoni mwao Juhfa. Alipofika Juhfa, qala jalastu ala babi manzilihi, Mtume alipoweka mahema, asema Abu Sufyan kaketi pale mlangoni kwenye ile hema la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa naketi pale mlangoni, wa ma'i ibni Jaafar qa'iman, na mwanangu Jaafar tuko pale, amesimama naye pale, tuko pamoja tumsubiri Mtume atoke. Falamma raani wa huwa kharijun min manzili, Mtume alipotoka akaniona, qala ashaha anni biwajhi, akaondosha tena uso wake, hataki kumtizama Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaondosha uso wake. Falam ayas min istirdaihi, lakini sikukata tamaa kutafuta kumridhisha, akawa anajitahidi hivyo hivyo. Waja'altu kullama nazala fi manzilin ajlisu ala babi, kila tukisonga akishuka sehemu mimi naketi mlangoni. Wa uqimu ibni Ja'far waqifan biizai, na namweka mwanangu ubavuni, yasimama ubavuni mwangu. Fakana idha absarani rasul a'rada anni, lakini mtume kila akinitizama yanipuza, yuangalia kando. Qala wa baqitu ala dhalika zamanan, kabaki niko kwenye hali hiyo kwa muda. Falamma ishtadda alayya al-amru wa daq, lakini jambo lilipokuwa na dhiki na shida, nikaona sasa imekuwa Mwisho siwezi tena kusubiri. Qultu li zawjati, nikamwambia mke wangu, wallahi, na apa wallahi, la yardayanna anni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imma mtume ataniridhia, au la akhudhanna biyadi ibni hadha, ama nitamchukua huyu mwanangu, thumma lanadhhabanna haimaini ala wajhaina fil ard, kisha tutaenda tutembee kwenye majangwa kwenye ardhi na kiu, tusinywe maji, hatta namuta ju'an wa atasha, paka tufe na njaa na kiu. Na hapa usifikirie kwamba alikuwa hajaslimu, la, alikuwa shaslimu, lakini ni ile kwamba mtume hajamridhia Muislamu, lakini yale matusi aliyomtusi mtume na aliyotusi Waislamu hataki tu ni kama kumtia adhabu yale aliyoyafanya, lakini ni Muislamu tayari, kwa sababu kuislimu ashaslimu toka kule nyumbani, lakini sasa yuatafuta tu radhi za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala falamma balagha dhalika Rasulullah araqali, asema ilipofika habari ile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Abu Sufyan asema kama humridhi basi atatembea jangwani na mwanawe hawali wala hawanywi mpaka wafe njaa. Aliposikia maneno yale Mtume akapata na huruma, akalainika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walamma kharaja min qubbatihi, Mtume alipotoka kwenye ile hema lake, nadhara ilayya nadharan alyana min an-nadhari al-awwal, kidogo safari Mtume akamwangalia kwa ulaini. Wa kuntu arju an yabtasim, na alikuwa anataraji basi Mtume asmaili, lakini hakusmaili, alimwangalia tu kwa kumuonea huruma, lakini hakutabasam Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala thumma dakhala ar-rasul alayhi salatu wassalam Makkah fadakhaltu fi rikabi, asema Mtume akaingia Makka. Watu waenda wapi? Makka kwenye kufanya fath. Asema na mimi nikaingia kwenye msafara wa Waislamu. Wa kharaja ila almasjidi fakharajtu as'a baina yadayhi la ufariquhu ala hal, asema alipotoka yani kuelekea msikitini na mimi nikawa namfuata, simwachi Mtume kila endapo na mimi niko karibu naye. Asema walamma kana yaumu Hunain, hali ikaendelea hivyo, fathu Makka ikafunguliwa, Waislamu wakaingia kwenye Uislamu makundi kwa makundi. Ilipofika na wale waliomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam tofauti na wale waliotajwa majina, Mtume akawakusanya kisha akawaambia nimewaacha wote, wakaslimu. Ilipofika ghazwatu Hunain baada fathi Makka, vita vya Hunain, kulikuwa vita hivi vya Hunain, kulikuwa na kabila la Hawazin na Thaqif. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya ufunguzi wa Makka, kuna makabila ambao walikuwa yako nje ya Makka ambao ni Hawazin na Thaqif. Wakajua ikiwa Makka ishachukuliwa basi hatujabaki isipokuwa sisi. Wakaandaa jeshi kubwa sana Hawazin na Thaqif ili kupambana na Mtume kumaliza Uislamu kwa ujumla. Wakawa na jeuri hizo. Na katika watu wengi walikuwa ni wageni wameslimu baada ya fathi Makka, miongoni mwao nani? Babake Abi Bakar radhiyallahu anhu, Abu Quhafa, alislimu wakati wa fathi Makka, mtu mzima kabisa, mtu mzima, akaja mkongwe. Ikiwa Abu Bakar mwenyewe ni mkubwa, ni umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huko, amepishana Mtume kwa miaka miwili tu. Babake ni mtu mzima sana, ni Mtume alikuwa ni mkubwa Abu Bakar kwa miaka miwili tu. Babake alislimu fathu Makka, akaja kikongwe sana. Mtume akafurahi, kisha akamwambia Abu Bakar, ghayyiru hadha shayb, basi mtieni tieni kidogo hina, nyele zote nyeupe mtieni tieni kidogo hina humzee. Taslimu wakati wa fathi Makka, na hii ni hidayah, miaka yote hidayah ikaja fathi Makka. Sasa wengi walioslimu walikuwa bado ni wageni kwenye Uislamu, hawajajua tauhidi vizuri, hawajajua tauhid. Ndio walipokwenda vita vya Hunain wakaghurika na wingi, wakasema leo Waislamu wingi hawatatosha hawa. Wakasahau kwamba nasri yatoka kwa nani? Kwa Allah, si wingi wa watu wala si wingi, si ukubwa wa silaha, la, ni nasr, ni iman, masala imania. Wale watu kuenda ni tu nini sababu, lakini asl nasri yatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema lan nughlaba al-yawma min qilla. Bal kuna wengine ambao bado walikuwa wageni kwenye Uislamu, Vita hivi Waislamu walipoanza kushindwa, mmoja akasema, nadhani Safwan ama mwingine akasema kwamba batala al-yawma sihru Muhammadin, uchawi wa Muhammad leo mbatilika, leo yamalizwa leo uchawi wake aliokuwa wakiutumia siku zote akishinda watu leo wabatilika. Mwingine mwenzake akaambia laqad qulta qawlan adhima, wewe wasema maneno mabaya sana. Na sio kwamba naye alimwambia kwamba yajua uzito wa tauhid, bado mwageni kwenye Uislamu. Akaambia lan akuna waraa Quraish, waraa amir min Quraish afdal min an akuna waraa amir min ghairi min Hawazin au Thaqif. Akaambia wewe wasemaje, huyu mwenzetu ni Mkureishi huyu, yaani naye huyu hamtoi makosa kwamba maneno mabaya, kwamba hata kama twashindwa lakini tuko nyuma ya nani? Ya Mkureishi, kabila letu huu bwana, kuliko kuwa nyuma hawa Mahawazin na Thaqif. Kwa wote yalipita haya mambo, baadhi ya watu ambao hawajajua Uislamu wakazungumza maneno kama hayo. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi hili la hawa wasiojua tauhid ambao wageni, ikasababisha jeshi zima kuanza kushindwa. Laqad nasarakumullahu fi mawatina kathira wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا ذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء. Kumbukeni siku ya Hunain, mulighuriwa na wingi wenu, mkajiona nyinyi wingi, mutashinda kwa wingi wenu. Falam tughni ankum shay'a, wingi wenu haukuwasaidia kitu. Wadaqat alaykum al-ardu bima rahabat, ardhi ilikuwa ndogo, mulilemewa kikweli kweli. Allah yuwakumbushe hii neema. Mwakumbuka siku ya Hunain mulilemewa kisawasawa, ardhi ikawa ndogo. Wadaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin, kisha nyote wingi wenu mkamkimbia mtume, mkakimbia vitani. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, kisha Allah akateremsha utulivu kwa mtume wake na wale waumini waliobaki na wengine wakarudi baadaye. Wa anzala junudan lam tarawha, Allah akateremsha majeshi ambayo nyinyi hamuwaoni, kuonesha nasri kwa nani? Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa watu ni wa kweli na imani za kisawasawa. Wa'adhaba alladhina kafaru, Allah akawadhibu wale waliokufuru kupitia malaika wake na kupitia mikono yenu. Wadhālika jazaa'ul kafirin. Almuhim, hivi vita vya Hunain, Abu Sufyan aelezea asema jamaat al-arabu lihizbin au liharbi an-nabi sallallahu alayhi wasallam ma lam tajma' qat. Waarabu walikusanya jeshi kubwa ambalo hawajawahi kukusanya mfano wake. Wa a'addat liliqaihi ma lam tu'id min qabl, na wakajiandaa maandalizi ya kisawasawa ya kupambana na mtume, maandalizi ambayo hawakuwahi kujiandaa kabla yake. Qal wa'azamtu ala an taj'alaha al-qadiyah ala al-islam wal-muslimin. Azamat al-arab, Waarabu wakatia azma na kunuia kwamba hivi vita ndio tutamaliza Uislamu, huu ndio mwisho wa Uislamu, utasahulika kwenye tarikh. Wa kharaja ar-rasul salawatullahi alayhi liliqaihim fi jumu'in min ashabi, sema mtume akatoka kwenda kupambana nao na yuko baina masahaba wake. Fakharajtu ma'ahu, asema na mimi nikamwandama. Walamma ra'aytu jumu'a al-mushrikin al-kabira, nilipoona wale washirikina walivyo wingi, qultu, asema nikajiambia, wallahi la ukaffiranna al-yawma an kulli ma salafa minni min adawati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, leo nitafuta yale yote niliyoyafanya dhidi ya Uislamu, leo nitayafuta vile nitakavyofanya kwenye vita hivi. Na ilikuwa ni faris, ilikuwa ni mtu mjuzi wa vita kwa juu ya farasi. Asema wala yarayanna an-nabiyyu min athari ma yurdi Allah wa yurdiyah, na mtume leo ataona athari zangu, ataona vile nitakavyofanya mambo ambayo atamridhisha Allah na atamridhisha yeye mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema walamma iltaqa aljam'ani, makundi mawili alipopambana vita, ishtaddat wat'atu almushrikin ala almuslimin, washirikina wakazidi wakawakanyaga Waislamu, wao wakawako juu sana.
Fadabba fihim alwahn walfashal, mpaka ikaingia kwenye vifua vya Waislamu, baadhi ya Waislamu nini, udhaifu na kufeli, waona sisi kuisha, mpaka yakatokea maneno yaliyotokea, wajaala an-nasu yatafarraquna 'anil nabii. Wingi wageni kwenye Uislamu hawajui tauhidi vizuri, na hapa ndio utajua umuhimu wa nini, umuhimu wa tauhid. Huwezi kusimama kwenye safu ya vita kama hujui tauhid, utatoroka tu. Wakaanza kukwepa, wakaanza kumkimbia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakadat tahullu bina alhazimatu almunkara, tukawa tumekaribia kushindwa vibaya sana. Yani watu wamkimbia Mtume, wachache tu wale wenye tauhid ndio wabaki na Mtume, wengine mbio, watu watupa panga, watu wakimbilia maisha yao. Kama wale wenye kudai maandamano, jifanya mashujaa, pambana kabisa, wakirushwa kitia gas wote wafarikiana. Sasa mbona mwakimbia? Ama alikuwa mwendapi huko? Sinye alikuwa mwatoka vifua kupambana, mbona mwakimbizwa na tear gas? Ama hamujui kama kukimbia kwenye vita ni katika madhambi makubwa? Ha? Tawalli yawma zahf si katika dhambi kubwa? Kwa hiyo usijitokeze wakati wewe hata hujajua tauhid, hujajua maana ya vita ni nini. Almuhim asema fa idha birrasul fidahu abi wa ummi yathbutu fi qalbi alma'raka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale pale, hakuteteleka. Watu wakimbia, yeye wapambana. Na huu ndio kiongozi, huu ndio kiongozi, twendeni na hiyo ndio yuko mstari wa mbele, wengine wakimbia, yeye yuendelea. Sio kiongozi ambia watu nendeni, wewe unketi, mbona uendi? Mbona wanao hawaendi? Kama yaliyotokea wapi huko, hivi vita vilivyotokea, ama yale maandamano na fujo iliyotokea nchi za Kiarabu nyingi, tarehe zote, yani nchi zote ulizoona fujo, wale maduat wa upotofu wale walingania watu, watu kumtokea sijui Bashar, fanyeni thaura, thuru. Unasikia hizo khutba, mtu yapiga kelele juu ya mimbar, thuru, tokeni, pigeni kelele, mtoeni, mpindueni huo mbaya. Maulama wa haki, maulama wa haki wa tauhid, waambia watu jamani, msifanye hivyo, athari yake mbaya zaidi. Kwendeni nyinyi maulama wa salatin, nyinyi mwaogopa viongozi, sijui nyinyi mwalipwa na, msifanye hivyo. Wale waonekana wale mashekhe wa hamasa hamasa, wale wafujo ndo mashekhe kabisa. Thuru, haya thuru, yeye anketi yanywa kahawa, viambia watu thuru, yeye na familia yake watoto wake wako Amerika wasoma. Simwajua ama wataja? Sio hapa, wa mamlaka Aidul Qarni na mfano wake. Niambia watu thuru, yeye watoto wake wasoma Amerika, yeye waketi kahawa na tende na mukayaf, apigwa na AC vizuri. Waislamu huko wakaangamizwa, watu wakakosa makazi, watoto wakauliwa, wanawake wakawa wajane, hakuna faida yoyote iliyopatikana. Nini? Ukosefu wa tauhid. Sababu asli na kutengea kwa haya mambo yote ni tauhid. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni kiongozi aliyebaki pale. Asema alibaki na hali ya kuwa amepanda baghla ashahba kaannahu tud. Yani baghla ni mnyama anayezalika kutokana na farasi na punda, na asili yake hana mbio. Manake shiddatu tawakkul ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba sijapanda farasi kwamba nikizidiwa nitakimbia, napanda baghla ambaye hata hana mbio. Sallallahu alaihi wasallam akawapambana kaannahu tudu rasikh, ni kama jabali kubwa lilokita. Mtume sallallahu alaihi wasallam hateteleki. ويجرد سيفه ويجالد عن نفسه وعمن حوله كأنه الليث عاديا. ويجرد سيفه، Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa upanga wake, wayujalidu an nafsihi, yajikinga nafsi yake na pia yuwakinga wale masahaba waliomzunguka. Sio kwamba watu wamkinga yeye kwa kuende mtume, yeye ndio yuwatetea na yuwakinga. Na mtume alikuwa shujaa, hakuna mtu ambaye alikuwa yumweza mtume kwa ushujaa, wala hakuna kwenye tarehe ya Uarabu waliokuwa mashujaa zaidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwajitetea yeye na yuwakinga wale waliomzunguka, kaannahu laythu adiya, kambe ni simba vile anavovamia.
Sallallahu alayhi wasallam. Asema nilipomuona mtume hali ile Abu Sufyan asema inda dhalik wathabtu an farasi, nikashuka kwenye farasi wangu nikadunda chini, wakasartu ghimda saifi, ile ya kutilia upanga nikaivunja. Maana yake ni kwamba sirudishi tena upanga wangu, hata ile ya kurudishia upanga ile nikaivunjilia mbali nikaitupa. Yani maana yake upanga haurudi tena, ima nife ama nimalize vita. Asema wallahu ya'lamu anni uridu al-maut, na Allah alikuwa yajua kama mimi nataka kufa duna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nife pale karibu na mtume, pigane kama nkuliwa niuliwe pale karibu na mtume. Asema wa akhadha ammi al-Abbas bilijami baghlati an-nabii, ammi yangu Abbas akashika ile kamba na ile lijami ya farasi ya baghla wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa waqafa bijanibi, kameshika amesimama ubavuni mwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa akhadtu ana makani min aljanib al-akhar, nilipomwona ammi yangu upande huu na mimi nikasimama upande wa pili wa nani? Wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema wa fi yamini saifi, amesimama upande wa kushoto, na asema kuliani kwangu nina upanga wangu, aduju bihi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na sana msaidia mtume mtu asimkurubie mtume sallallahu alaihi wasallam, yamtetea mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma shimali, upande wangu wa kushoto, fakanat mumsikatan birikabi, ilikuwa nimeshika ile sehemu ambayo mtu yupandia mnyama, ile sehemu ambayo weka mguu ili upande, mkono wangu wa kushoto nimeshika pale. Asema falamma nadhara an-nabiy ila husni balai, mtume alipoona ubavuni mwake kuna mtu yapigana vita kikweli kweli na hateteleki, qala li ammi al-Abbas, akamwambia ammi yangu Abbas, man hadha, huyu nani huyo? Nani huyu ambaye hateteleki na yuwapambana kikweli kweli? Faqal al-Abbas akaambia, hadha akhuka wa ibn ammik Abu Sufyan ibn al-Harith, huyu ni ndugu yako na mtoto wa ammi yako Abu Sufyan ibn al-Harith, farda anhu ay Rasul Allah, basi mridhie ya Rasul Allah, mridhie, angalia anavyofanya. Faqala qad fa'altu, akaambia nishamridhia, niko radhi na yeye fi dunya wal akhirah. Wa ghafara Allahu lahu kulla adawatin adaniha, akamwombea dua Allah msamehe dhambi zake zote na uadui wote waliotufanyia. Asema fastatara fuadi farahan biridha rasulillahi anni, moyo wangu karuka kwa furaha baada ya kusikia mtume ameniridhia. Qala waqabbaltu rijlahu fi rikab, nkabusu mguu wa mtume pale kwenye ile rikab pale nilipokuwa ninashika kuna mguu wa mtume, asema nkaubusu. Thumma iltafata ilayya faqala, kisha mtume akanigeukia akaniambia, akhi la amri, ndugu yangu, la amri, yani kama kiapo lakini si kiapo, kwa umri wangu, na hapa kwa umri yani lakini si kiapo. Ama maneno ya Arabu asema yafanana lakini kutia taukid. Taqaddam fadarib, songea mbele pigana. Qala alhabat kalimatu rasul salawatullahi alayhi hamasati, yale maneno ya mtume yakakoka hamasa zangu, yakapandisha mori, zidi kupanda mori wa vita. Asema fahamaltu ala almushrikina hamlatan azalathum an mawadhi'ihim, nkapigana nao paka kawa nawaondosha, yani piga upanga paka mtu amsogeza huko. Asema wahamala ma'i almuslimina hatta taradnahum, watu waliponiona vile na Waislamu wengine wakasongea, tukawapiga sasa paka tukawafukuza, wakawa sasa wao ndo waanza kukimbia. Kwa mwanzo Waislamu walikuwa Waislamu wafanya nini? Wakimbia, kisha watu wakapambana, mwisho wakafukuzwa wakakimbia. Asema mpaka tukawasogeza qadara farsakh, kiasi ya farsakh, yani mail tatu takriban, itakuwa kilomita 4-5 takriban. Qala wafarraqnahum fi kulli wajh, tukawatenganisha kila njia. Asema dhalla Abu Sufyan ibn al-Harith منذ حنين ينعم بجميل رضا النبي صلى الله عليه وسلم عنه ويسعد بكريم صحبته. Ikawa kuanzia baada ya vita vya Hunain aka Abu Sufyan waishi maisha mazuri, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuamridhia na yuwapata uzuri wa radhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafurahi kwa ukarimu wa kusuhubiana tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakinahu lam yarfa nadharahu ilayhi abada, lakini hakuwahi kumtizama tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam Yuthabbit basarahu fi wajhihi haya'an minhu, wala hakuweza kumwangalia direct kwenye uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yamuonea haya, kila akikumbuka yale aliyomwambia akaona haya. Wa khajalan min madhihi ma'ahu, na kusikia aibu na haya wa yale aliyoyafanya kabla hapo. Qala waqad ja'ala Abu Sufyan ya'addu banana an-nadami 'ala al-ayyam as-sud, ikawa sengine akikumbuka yuauma vidole vyake kwa uchungu, akikumbuka siku nyeusi, yani dark days, kumbuka ayyama sud qadaha fi jahiliya, zile ambazo aliishi kwenye ujahiliya, mahjuban an nurillah, hakuweza kuiona nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati huo. Kila akikumbuka sikia uchungu yauma vidole. Mahruman min kitabihi, yani ikawa ameharamishiwa kuandikiwa Uislamu. Qala fa akabba ala alqur'ani laylahu wa naharahu yatlu ayati, akaanza kusoma Qur'an usiku na mchana. Wayatafaqahu fi ahkami, akaanza kusoma elimu, akajishughulisha na talabil ilm, kujua ahkam za dini yake. Wayatamalla min idhatihi, na akakijaza kifua chake na moyo wake mauidha yaliyomo ndani ya Qur'an, akawa mcha Mungu kikweli kweli. Wa a'rada 'ani dunya wa zuhratiha, akaipuza na akaitenga dunia, akawa hana haja na dunia na mapambo ya dunia, akawa yeye ni muqbilun ala Allah. Wa aqbala ala Allah bikulli jarihatin min jawarih, akalekea kwa Allah kwa kila kiungo katika viungo vyake. Hatta inna ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi ra'ahu dhata marra yadkhulu al-masjid, mpaka siku moja mtume akamwona Abu Sufyan yuingia msikitini. Faqal li Aisha, mtume akamwambia Aisha radhiyallahu anha, atadrina man hadha ya Aisha, wamjua huyu nani? Aisha alikuwa hamjui, kwa sababu Aisha akiolewa na mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hijra alikuwa bado mdogo, na Abu Sufyan ni rika la mtume, walikulia pamoja. Alikuwa akisikia tu Abu Sufyan, kuna mtu aitwa Abu Sufyan yamtusi mtume, kwa hamjui kumuona. Akamuuliza, wamjua huyu nani? Qalat Aisha akamwambia, la ya Rasulullah, simjui nani ya mtume Allah, simjui. Qala innahu ibn ammi Abu Sufyan ibn al-Harith, akamwambia basi huyu ni mtoto wa ammi yangu Abu Sufyan, huyu ndio Abu Sufyan. Undhuri innahu awwalu man yadkhulu almasjid wa akhiru man yakhruju minhu, mwangalie ndio wa kwanza kuingia msikitini na ndio wa mwisho kutoka msikitini. Wala yufariqu basarahu shiraka na'li, wala macho yake haondoki kwenye kuangalia kiatu chake, maana haangalii juu kwa ule ucha Mungu, yani yeye ni ghadhul basar, saa zote akitembea yuangalia chini, radiyallahu anhu. Na hii kuonesha mtu aweza kuwa muovu sana, lakini Allah akamwandikia hidayah, akawa mwema kuliko wale waliokuwa labda wakimkebehi. Kwa mtu hakatiwi tamaa mahma balagh, atakavyokuwa atakavyokufikia kwenye uovu, mtu hakatiwi tamaa. Huwezi jua Allah aweza akampatia hidayah akawa mwema na akawa mcha Mungu, bal akawa alim kuliko yule uliozaliwa kwenye Uislamu. Kwani wangapi wameslimu na wakasoma na wakawa na ilmu kuliko wale waliozaliwa kwenye Uislamu? Wangapi? Wingi tu. Kuna vijana waslimu mpatie miaka 3 washahifadhi Qur'ani mzima, na wengine wanzaliwa kwenye Uislamu ana miaka 50, 60 hajajua kusoma suratul Fatiha mpaka leo. Kwa hiyo mtu waweza ukamwona hili si Islam, huu kafiri, huu kadha, ukaona hili aliwezi muovu sana, uliosema vibaya, akaja akawa bora kuliko wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu Sufyan ilikuwa hali yake, akawa bora na akawa kiumbe bora, akawa mcha Mungu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kawa mshangaa vile alivyobadilika. Walamma lahiqa ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi birrafiq al-a'la, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa, hazina alayhi Abu Sufyan ibn al-Harith huzna al-ummi ala wahidiha, alihuzunika huzuni ya hali ya juu, huzuni ya mama aliyomkosa mtoto wake wa kipekee. Wabakahu bukaa alhabibi ala habibihi, na akamlilia kilio cha kipenzi kumkosa kipenzi chake. Warathahu biqasidatin min ghurari almarathi, na akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwake kwa kasida ambazo ni katika kasida bora za kusifiwa waliokufa.
Tafidhu law'atan wa shujuna, zinazoongeza huzuni. Shujun na law'a bimaana huzn. Watadhubu hasratan wa anina, na mtu yayeyuka kwa yani anin na hasara anayohisi kwenye moyo wake akisikia kasida hii. Akataja hizi abiyat, qala ariqtu fabata layli la yazulu wa laylu akhi almusibatu fihi tulu وأسعدني البكاء وذاك فيما أصيب المسلمون به قليل لقد عظمت مصيبتنا وجلت عشية قيل قبل قبض الرسول أو عشية قيل قد قبض الرسول وأضحت أرضنا مما عراها تكاد بها جوانبها تميل. Hizi tafsiri hizi abiyat asema ariqtu fabata layli la yazul. Ariqtu yani istayqadtu laylan lam astati' an anama ba'daha, asema nimeshtuka usiku sipati usingizi. Fabata layli la yazulu, na usiku wangu hauishi, yani usiku nauona mrefu. Na siku zote mtu akiwa na humum na huzuni yuona usiku hauishi, na usiku mrefu. Ndio wale watakaokuudhi wakwambia utauona usiku mrefu, nitakupiga mpaka uone usiku mrefu. Yani ukiwa na uchungu usiku uona hauishi. Asema ninalala usiku hauishi. Walailu akhi almusibati fihi tulu, na kawaida usiku wa mwenye msiba huwa ni mrefu. Qala wa as'adani albuka'u wa dhaka fima usiba almuslimuna bihi qalilu, asema na kilio angalau kimenikhafifishia ule uchungu nilionao. Wadhaka, na kilio hicho ama hayo yalionipata, fima usiba almuslimuna bihi qalilu, yani misiba inayowapata Waislamu ni midogo kuliko huu msiba ambao unaulilia, yani wa kuondoka nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala laqad azumat musibatuna wa jallat, msiba wetu umekuwa mkubwa. Ashiyata qila qad qubida ar-rasul, mchana tulioambiwa mtume amefariki, msiba ulikuwa mkubwa sana. Wa adhat arduna mimma araha takadu biha jawanibuha tamilu, na hii ardhi tunayoikanyaga, hii ardhi imekaribia kwa ule msiba uliopatikana nao. Hii ardhi pia imepatikana na msiba kwa kuondoka mtume, hatakanyaga tena ardhi hii. Imekaribia pia ardhi kumili, imekaribia kutokea earthquake, si kutokea, lakini ile huzuni ya ardhi inayohuzunika, takadu biha jawanibuha tamilu, imekaribia kumili. Earthquake si ardhi ikifanyikana earthquake maana yake nini? Mtetemeko. Mtetemeko wasababishwa na nini? Almuhim, mtetemeko, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa alqa fiha rawasiya an tamida bikum, alqa fiha rawasiya an tamida bikum. Allah ameweka majabali ili ardhi isiyumbe yumbe na nyinyi. Wazi? Kwa hiyo ardhi haiwezi kuyumba yumba kwa ajili ya nini? Majabali, ndio kazi ya majabali. Kwa hiyo ardhi ikitokea mtetemeko si kuyumba yumba. Mtetemeko ni tofauti na nini? Na kuyumba yumba. Yani ingekuwa si majabali, basi hii ardhi ingekuwa kama jahazi ama kama meli ikiwa baharini. Ingekuwa ardhi ikiwa hivyo, mtu huwezi kustakiri, huwezi kutembea kwenye ardhi kwa sababu ardhi ya yumba. Ndio maana antamida bikum. Kwa hiyo hii inahitaji kwa sababu baadhi ya watu ama watu wenye shubha ama wasiokuwa Waislamu wasema mbona Allah asema antamida bikum na kwatokea earthquake. Wazi. Antamida bikum si kutetemeka, ni kuyumba. Wazi. Kama vile baharini jahazi, ingekuwa si majabali ingekuwa ardhi ya yumba yumba. Kwa kutokea earthquake ni alama katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala kuwataka kuwatia hofu waja wake. Ziko sababu la shaka, lakini Allah ndo amezijalia hizo sababu ili kuwatia hofu waja wake. Almuhimu asema ardhi imekaribia kuyumba. Faqadna alwahya watanzila fina yaruhu bihi wa yaghdu Jibrilu, asema tumeukosa wahi, takuwa hakuna tena wahi unaokuja na Qur'an haishuki tena kwetu. Yaruhu bihi wa yaghdu Jibrilu, ilikuwa tushazoea Jibril yuaja yarudi, tumuona Jibril kwa umbile la mwanadamu aslan, tumuona Jibril lakini kwa umbile la mwanadamu, hatutamuona tena Jibril alayhi salam. Wadhaka ahaqqu ma salat alayhi Nufusu nnasi au karabat tasilu, na hili la katika wahi ndio jambo ambalo lina haki zaidi ya nafsi za watu zimekaribia kutoka kwa uchungu. Watu wamekufa kwa ajili ya uchungu au wamekaribia kufa. Chungu, watu wasikia uchungu kwamba wahi hautakatika tena, bimaana tukifanya jambo la makosa hakuteremki tena nini wahi kuturekebisha. Ilikuwa tukikosea mtume yateremshiwa nini wahi yaturekebisha. Sasa tukikosea nani ataturekebisha? Hili ndio laumiza zaidi, na yualia na nafsi zililia kwa ajili siku zote kitu kikikamilika ndio mwanzo wa upungufu, sio? Kitu kikikamilika ndio mwanzo wa upungufu, kama mshairi anavyosema, likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, kile kinachokamilika ndio upungufu wake waanzia hapo, sio? Masahaba walilia ilipoteremka al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kwa nini walisikitika na kulia? Neema, sio? Dini ishakamilika, wafaa watu wafurahi ama walie? Wafurahi, sio? Lakini walilia kwa sababu gani? Kwa sababu wajua kitu kikikamilika ndio chaanza kupungua. Angalia mtoto akianza kutambaa hajakamilika, sio? Akija akiwa barobaro amekamilika. Ameshakamilika kwenye umri, ndio anza kupungua kwenye umri wake, atazeeka, anze kupungua tena. Kwa hiyo kinachokamilika ndio mwanzo wa upungufu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umr likay la ya'lama ba'da ilmi shay'a. Kuna wengine watakufa kwenye ubarobaro wao na kuna wengine hawafi baada ya kukamilika ubarobaro wao, lakini watarudishwa tena kwenye umri ule wa udhalilifu. Ulianza kuwa huwezi kutembea, ukapiga hatua polepole, huwezi kusema, ukaweza kusema, huna elimu, hujui unachokisema, mpaka mwisho ukawa na akili, ukawa na elimu, ukaelewa unachokisema, ukawa na nguvu. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umr, kisha warudishwa tena, mtu yarudi tena kwenye kule kule alipotoka, akawa haelewi tena anachoambiwa, yasema maneno hajielewi anachokisema, kama mtoto mdogo tena, karudishwa tena. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsan. Kwa hiyo masahaba ilipoteremka leo akmaltu lakum dinakum, walisikitika, walijua ikiwa dini imekamilika manake mtume amekaribia kuondoka. Ikiwa dini imekamilika, bimaana itakuja watu watakaozusha kwenye dini hii na watakaoiharibu kuipunguza tena. Ndivyo hivyo, likulli shay'in idha ma tamma nuqsan. Kwa hiyo hili ndio likawahuzunisha watu kwamba wahi ushakamilika, bimaana utakuwa na upungufu. Qala nabiyyun kana yajlu shakka anna bima yuha ilayhi wama yaqulu, ilikuwa ni nabii anayetuondoshea wasiwasi na shaka. Tukiwa na jambo na tatizo na shaka, mtume yatulekeza, sawa ni hivi, ima kwa kuteremshiwa wahi, mtume tumuuliza maswali, yatulia, yaletewa wahi, yatujibu. Sasa tukiwa tunametatizika tutamuuliza nani? Qala wayahdina fala nakhsha dalala alaina warasulu lana dalilu, ilikuwa mtume yatuongoza wala hatuogopi kupotea madamu tuko na nani? Na mtume sallallahu alaihi wasallam. Warasulu lana dalilu, madamu tuko na kiongozi mtume hatupotei. Na mtu akibaki kwenye sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wake bado ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana baada ya fitna kukithiri, Ibn Abbas, mtu akija akimuongelesha, ilikuwa mwanzo watu wakisikiza, akiambiwa qala Rasulullah watu wasikize, lakini bid'a ilipoanza kuenea ilikuwa mtu asikizi kwa yote. Mwingine aje amuelezea Ibn Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas hamsikizi. Ambia wewe, mimi nasema qala Rasulullah unisikize? Ambia kunna idha sami'na rajulan yaqulu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ittadarathu ilayhi adhanuna wa asghat ilayhi asma'una au asghat ilayhi au ibtadarathu ilayhi a'yununa wa asghat ilayhi adhanuna falamma rakiba an-nasu as-sa'ba wadh-dhalula lam na'khudh illa man na'rif. Asema tulikuwa tukisikia mtu asema qala Rasulullah, ilikuwa tukimsikiza kwa makini tutakusikia, lakini watu walipoanza kuzusha bid'a hatuchukui isipokuwa kwa watu wa sunna.
Tuchukui tena, manake wazushi wengine waweza kumzulia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume amezuliwa ama hajazuliwa? Mingi sana, mingi, kwa sababu ya baada ya dhuhuri albid'a. Kwa hiyo haya ndio waliachelea kwamba ilikuwa Mtume ndio dalili, ameondoka basi tutaelekea kwa nani? Kisha akamwambia Fatima mtoto wa Mtume, afatimu in jaza'ti fadhaka udhrun wa in lam tajza'i dhaka sabilu. Ewe Fatima, afatima hamza ni linnida, ewe Fatima, na hii ni tarqim, in jaza'ti fadhaka udhrun, ikiwa utapatikana na jaza na hofu kwa msiba hulo kupata mwanangu kwa ajili ya kuondoka babako, nitakupa udhur, sikulaumu, huu ni msiba mkubwa sana. Wa in lam tajza'i, lakini usipopatikana na jazaa na hofu ukafanya subra, dhaka sabilu, hivyo ndivyo inavyotakikana na hivyo ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqabru abiki sayyidu kulli qabrin, kaburi la babako ni tukufu kuliko makaburi yote. Wa fihi sayyidu nnasi rasulu, na ndani yake kuna kiumbe bora bora wa watu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. وفي خلافة الفاروق رضي الله عنه أحس أبو سفيان بدنو أجله. وكت وخلافة الفاروق عمر، Abu Sufyan akahisi kwamba yeye sasa yuondoka, akahisi akajisi kwamba mimi naondoka na fariki. Fahafara linafsihi qabrahu biyadayhi, akafukua kaburi kwa mikono yake. Ndio kana afa karibuna, akajifukulia kaburi. Walam yamdi ala dhalika ghairu thalathati ayamin hatta hadarathu alwafat. Baada ya siku tatu akafariki kweli, kambe alijihisi kaannahu ma'a almauti ala mi'ad, kambe alikuwa na ahadi na mauti, akafariki kweli. Faltafata ila zawjatihi wa auladihi wa ahlihi, wakati wa mwisho kabla hajafariki akamlekea mkewe na wanawe na familia yake, waqal, lakini in saha hadha alkalam, kwa sababu tarikh, wanachuoni wa tarikh yatasahalun kathiran kwenye upokezi wa hadithi. Akamwambia la tabku alayya fa wallahi ma ta'allaqtu bi khati'atin mundu aslamtu, tafadhali musinililie. Ima wewe amesema maneno haya, musinililie, wallahi mimi sijawahi kufanya dhambi toka nislimu, sijawahi kufanya dhambi. Yani manake imma musinililie mkaniletea matatizo huko kaburini. Yani kulia hapa alichokataza ni kilio cha nini? Cha kuomboleza, msiniletee matatizo ambayo mimi sijayafanya. Wazi. Qala thumma fadat ruhuhu at-tahira, kisha roho yake ikatoka, roho iliyo tahara. Fasalla alayhi al-Faruq ridwanullahi alayhi wa hazina lifaqdihi huwa wa sahabatu al-karim, akasaliwa na Umar na masahaba al-kiram wakamhuzunikia. Hazina lifaqdihi huwa, Umar akahuzunika sana, wa as-sahaba al-kiram na masahaba watakatifu pia wakahuzunika. Wa'addu mautahu zur'a, na wakajalia ama ikawa mauti yake ni msiba mkubwa kwa Uislamu. Jadalan halla bilislami wa ahli, ni msiba mkubwa uliowapata Uislamu ama Uislamu na watu wake. Huyu ndo Abu Sufyan ibn al-Harith. Kwa hichi kisa kina mafunzo mengi, na miongoni mwa mafunzo makubwa ni kwamba mtu aweza kufikia kwenye uovu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza akawa mwema. Kwa hiyo mtu asimkatie tamaa mwingine, afaa muombe dua anayemuona katika familia yake kwamba amepotea, anayemuona katika watu wake kwamba yuko kwenye uovu, waombe dua, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia hidayah. Na wangapi tuwaona zikiingia Ramadhani hasa, utapata kuna baadhi ya watu hawarudi tena kule walipokuwa. Wingi huongokea Ramadhani, wingi Ramadhani akianza kuingia msikitini, basi biidhnillah hutampata tena kurudi kule alipokuwa, ikaathiri ile amal aliyoifanya Ramadhani kwenye maisha yake yaliyobakia, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwandikia ni katika wema, na akafariki kwenye hali hiyo akiwa hali mzuri. Tasimamia hapa, wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.